Lazima tuzingatie sana hilo. Kwenye ara ya mwisho ya ujenzi mpya wa taifa, Profesa Makame ametukumbusha tunu zetu: utu, umoja, udugu, maelewano, ushirikiano pamoja na amani. Nataka niulize swali angalau moja kwa kila tunu tulizonazo na kujaribu kuchokoza wengine waje wazungumzie. Je, kwa sasa tukijitafakari, kinachotuongoza ni tunu yetu ya utu au ni tunu yetu ya uchawa? Uchawa kwa mtazamo wangu naona imekuwa sasa kama ni tunu. Tujiulize, tumetoka kwenye utu kwenda kwenye uchawa na itatupeleka wapi? Tukija kwenye umoja, tunatambua kuna nyufa nyingi katika umoja wetu. Profesa Makame ametupitisha kwenye historia tofauti nyingi tu, iwe za kijinsia, iwe za itikadi za vyama, iwe kitabaka, mwenye nacho asokuwa nacho na kadhalika. Na hata rais alizungumzia watu kukashifiana kwa imani zao, kwa dini zao. Hizi ni tofauti ambazo pia zipo. Je, umoja wetu bado upo kweli? Tunaongeleaje hizi nyufa ambazo zipo katika umoja wetu? Udugu, tukijiuliza ndugu yako ni nani? Ndugu yako ni yule unayefanana naye, kwa maana ya kwamba labda mko katika chama kimoja. Ndugu yako ni yule ambaye mnafanana naye, labda mna jinsia moja, ama mko katika tabaka moja la kiuchumi na kadhalika. Au ndugu yako ni kila Mtanzania. Kila mmoja aweze tu kujiuliza yeye mwenyewe. Teknolojia imeibuka, mitandao ya kijamii, na tunaona kabisa inazidi sio kutuleta pamoja, kwa sababu hizi teknolojia zinatakiwa zitusaidie kupata taarifa na maarifa na habari kwa haraka na kutuunganisha na watu tofauti tofauti. Lakini tukiangalia, ukisema ukaangalie Twitter, uende ukaangalie sijui Clubhouse, unakuta kinachotokea ndio hizi zinazoitwa echo chambers. Watu wale wale wenye mitazamo ile ile ndio wako katika hiyo mitandao, wanajumuika pamoja na kujadiliana. Ikatokezea tu mmoja amekuwa tofauti na wao, atasulubiwa vya kutosha, atapigwa spana, atatengwa. Kwa tunapozungumzia undugu, tuangalie pia athari ya teknolojia tunazitumiaje na jinsi ambavyo zinazidi kuonyesha zile nyufa ambazo tunazo. Mashirikiano na maelewano yako chini sana na hasira za watu ziko juu sana. Tumefikia mahali ambapo inakuwa kana kwamba mtu anasema nikanyage kwa bahati mbaya nikulipizie kwa makusudi. Yaani anakungoja tu kwa sababu hakuna maelewano, hakuna mashirikiano. Tunakosa ile imani ya kwamba huyu hiki alichokifanya inawezekana amekifanya kwa nia njema kwangu. Hebu nimpe fursa nimsikilize, nione kama kuna jema katika yale anayoyafanya ama kuyatenda. Lakini tumefikia mahali ambapo mtu kama ana utofauti na wewe, iwe ni kisiasa, iwe ni tofauti nyingine yoyote, unaona kama vile hakuna jema linaloweza kutoka kwa yule mtu. Natarajia hiyo itakuwa imewachokoza, mtakapozungumza mtasema. Swala la amani kama tunu yetu na tunu ya mwisho tuseme. Amani maana yake nini? Tunaitumia amani kweli kujenga utu, umoja, undugu na mashirikiano, au tunatumia kauli za kulinda amani yetu kuweza kunyamazishana na kufunika kombe mwanaharamu apite? Haya ni maswala ya kujiuliza. Na kuna jengine la unyenyekevu, kwamba tuwe wanyenyekevu, tuwe na subra, ni kitu muhimu sana ndiyo. Lakini nani anapaswa kuwa mnyenyekevu? Ni kiongozi, mwanasiasa kuwa mnyenyekevu kwa raia, au ni raia ndio wanapaswa kuwa wanyenyekevu kwa viongozi na wanasiasa? Hilo ni swali ninawaachia, tutakapojadiliana tunaweza kujadiliana. Mwenyekiti, naomba takriban kama dakika moja mbili tu nizungumzie kidogo kwenye mapendekezo ya kikosi kazi, na sina mengi. Baada ya wasilisho siku ya Jumatatu na majadiliano ya jana pia tumeona kwamba mapendekezo yale ya kikosi kazi cha Profesa Mukandala yote yamepokelewa na tuseme yamekubaliwa. Hakuna ambalo lilikataliwa kama ambavyo wasilisho la Jumatatu lilituonyesha. Hiyo ni hatua nzuri sana, vyema. Baadhi yameshatekelezwa ambayo hayakuhitaji mabadiliko makubwa, na baadhi yanategemea mabadiliko kama mabadiliko ya sheria kadhaa pamoja na mabadiliko labda ya katiba kama alivyozungumzia Mr. Kibamba.
Hasa sheria ile ya vyama vya siasa pamoja na sheria ya uchaguzi, na tunaambiwa kwamba katika session ya bunge inayokuja utapelekwa muswada wa mabadiliko ya sheria hizo na nyinginezo ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuwezesha utekelezaji wa yale mapendekezo. Masuala ya kujiuliza ni kwamba je, tunaridhika na kasi hii ya kuleta haya mabadiliko? Tuna imani na hiyo kasi? Tunasemaje kuhusu kauli dhidi ya vitendo? Maana wanasema matendo hukidhi haja maridhawa kuliko maneno. Kwa hiyo kuna kauli zimetolewa, kuna vitendo vimeshafanyika. Je, tunapotafakari tunasemaje? Na la kwangu la mwisho nalotaka kusisitizia ni kwamba ni jambo jema kwamba miswada hiyo ya marekebisho ya sheria kadhaa itawasilishwa bungeni, na bunge ni chombo cha uwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo tutaweza pale kuweza kujadiliana na kupitisha marekebisho hayo na kufanya hayo maboresho. Lakini kitu cha muhimu kabisa cha kujiuliza kama nilivyoanza awali ni kwamba je, katika taratibu na michakato na fursa tulizonazo kuna ujumuishi na uwakilishi wa makundi yote? Tukilitafakari bunge letu, je, lina sifa hizo za kuweza kuhakikisha kwamba kuna uwakilishi na ujumuishi wa makundi yote? Rai yangu mimi ni kwamba tutanue wigo wa namna ya kuwashirikisha wananchi katika miswada hiyo, na pia tuzingatie matumizi ya teknolojia katika wananchi, namna ambavyo wanaweza wakawasilisha maoni yao, ili kuhakikisha kwamba kila raia wa Tanzania anapata fursa ya kutoa maoni yake katika marekebisho hayo ambayo tunayatarajia, na aweze kumiliki haya mageuzi tunayotaka kuyafanya katika kuendeleza kuelekea katika safari yetu ya ujengaji wa taifa jipya. Mwenyekiti, nawasilisha. Shukrani.
Asante sana daktari